Kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Januari 18 mwaka 2018, upande wa mashtaka umeieleza mahakama hii ya Kisutu kuwa jalada la kesi ya Mhasibu Mkuu wa TAKUKURU Godfrey Gugai anayedaiwa kumiliki mali za shilingi bilioni 3 zisizoendana na kipato chake lipo kwa Mkurugenzi wa Mashtaka DPP. Hayo yameelezwa na wakili wa serikali Wanko Simon mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba. Wanko alidai shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kutajwa, lakini jalada la kesi limepelekwa kwa DPP kwa ajili ya kukaguliwa, kisha litarejeshwa TAKUKURU ili waangalie maelekezo waliopewa na DPP. Baada ya kueleza hayo, wakili wa utetezi Alex Mshumbusi alidai kuwa hategemei upelelezi wa kesi hiyo utachukua muda mrefu kwa sababu mshtakiwa wa kwanza alikuwa mtumishi wa TAKUKURU na tayari alishashtakiwa kinidhamu. Hakimu Simba aliahirisha kesi hiyo hadi Januari 31 mwaka 2018. Mbali na Gugai, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni George Makaranga, Leonard Alois na Yasini Katera. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 43 yakiwemo 20 ya utakatishaji fedha haramu, kumiliki mali zisizoendana na kipato na kughushi mikataba ya mauziano ya viwanja katika maeneo mbalimbali. Shitaka la kumiliki mali zilizozidi kipato linamkabili Gugai ambaye anadaiwa kati ya Januari mwaka 2005 na Disemba mwaka 2015 jijini Dar es Salaam akiwa ofisa wa umma ameajiriwa na TAKUKURU, alikuwa akimiliki mali zenye thamani ya shilingi bilioni 3.6 ambazo haziendani na kipato chake cha sasa wala cha nyuma. Ni habari kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, lakini endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV utapata habari zetu nyingi zaidi.